Eyo, mambo vipi yetu wa Fetty Media, ni wakati mwingine huwa hapa mzuri kabisa mnono. Tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kwenda kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata hizo habari sambamba kabisa ukiwa na mimi mtangazaji wako pendwa kabisa kutoka hapa Fetty Media. Tupo pamoja mpaka mwisho kwa sababu leo kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalieni. Cha msingi ni kusubscribe, kuturn on notification, share links 2 3 kwa wenzio 4 5. Then tunakutana hapa kwa ajili ya kuendelea kupeshana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Bana, ukizungumzia swala la mapenzi bana, nakwambia mapenzi sio swala la kuingilia kabisa. Nakwambia mioyo za watu au nyoyo za watu wawili zikikutana na kupendana, we nani hata useme nini, huwezi ukasikilizwa, huwezi ukapokea ushauri wako kama wapendanao wakishaamua ya kwao. Jamani, mji na mambo mengi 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 mno sana sana sana. And all for everybody. Mnaweza mkamfahamu Zuena. Zuena ni nani? Shilole Shishi Baby, msanii huyu mjasiriamali. Mwanadada ambaye ni mama pia, kwa sababu ana mabinti kama watatu hivi. Kwa ni mama, msanii, mjasiriamali na vitu vingine kaza kama anavyovifanya. Ni kuhusiana na sakata lake zito ambalo limemhusisha yeye kutemana na aliyekuwa mume wake. Na ikumbukwe tu kwamba huyo ni mume wake wa pili. Maana nu mzee ndio kumzungumzia ni mume wake sababu ni watu ambao hawakufunga ndoa. Walikuwa ni wapenzi tu wana date kipindi hicho. Lakini mume ambaye tulikuwa tumekuja kumtambua kabisa ni Uchebe, sababu alifunga ndoa, lakini mwisho wa siku wakatemana vivyo hivyo. Na second time tumepata kuja kuona pia ndugu yetu amepata kuthibitisha ye mwenyewe, ndugu yetu Romi Siridi, mpiga picha huyu mzuri kabisa, photographer. Naye amepata kuthibitisha kwamba wametengana na bibie Zuena. Umeona eh? So vitu kama hivyo bwana. Humu ndani niko na mwenzangu JR Austin, tutakusogezea habari hii kiundani zaidi. Ndugu yangu, habari gani?
Ah, salama salama, kwema.
Kwema kabisa. Bana, ikija swala hili la mahusiano kabisa, unazungumziaje mahusiano especially ya wasanii?
Ah, mahusiano ya wasanii kiufupi ni kwamba huwa asilimia nyingi watu wanapenda kutumia mahusiano kama kiki yani.
Ndio.
Ya, na sasa ikisha tiki tu. Ah, naona kabisa huyu mtu ana upepo wa kiki za mahusiano. Kwa hiyo ndio maana unakuta anakuwa anazungumziwa sana. Kwa hiyo mahusiano ya wasanii bwana sio ya kuaminika sana kwa sababu hayatabiriki.
Ndio.
Yeah, kifupi.
Okay. Nadhani umesikia kuhusiana na issues ambayo inamuhusu inaendelea kuhusiana na Shilole.
Yeah, nimeisikia hiyo issue na nimeitazama kabisa, nimeona watu wanaposti nini, wanathibitisha kabisa.
Ndio.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao watu wanaposti kwamba kuonekana wameguswa na kile kitendo hawajapendezewa nacho. Lakini kuna baadhi ya watu wanakuambia yani nyinyi ndio wanafiki wakubwa ambao mlikuwa mnamzungumzia vibaya Romi 3D kipindi hicho anamuoa Shilole na kumsema kwamba ni kibenteni anakuja kulelea hivi na vile. Unachukulia swala kama ile comment kama hizo?
Ah, hizo komenti bwana, kama kuna watu ambao wana komenti hivyo wanakosea, kwa sababu mahusiano ya watu wawili sio ya kuingilia. Hata kama ni kiben 10, kiben 20, watu wanajuana wenyewe. Ushaona, si unajua mtu huwezi jua amevutiwa na nini kutoka kwa mtu fulani. Yeah.
Ndio. Alright. Ikumbukwe pia wawili hawa wamefunga ndoa ya Kiislamu kabisa. Na lakini kuna watu baadhi wameinuka na kumwataki Shilole kwamba hakikisheni kwa kitu mnachokifanya bwana kiwe kweli, kwa sababu kama ni uongo itakuwa ni dhambi kubwa sana. Kwa sababu tumeona kina Diamond na mpenzi wake Zuchu, kiki za kuachana, kurudiana, mwisho wa siku wanaachia ngoma. Wao nadhani kuna lolote ambayo inakuja kutoka kwa bibi Shilole, iza kuongeza mgahawa, licha ya mgahawa, iza kuna new song anataka aachie ikimhusisha mpenzi wake huyo au nini?
Ah, sasa Shilole kama masuala ya kiki hapo na mziki. Hii jambo nadhani la kweli kwa sababu kiki hapo na mziki haviwezi vikaendana. Ndio maana Diamond unakuta na Zuchu wote ni wasanii. Kwa hiyo huyu kana jambo lake anafanya hivi.
Sasa ni yule bana anafanya kwa ajili ya kumsupport mpenzi wake, sababu ni mwanamke ambaye kana amepotea kwenye game ya Bongo Flava.
Ah, siamini hilo, lakini mimi naamini kama kweli hapo mahusiano yamevunjika.
Sasa kwa
Kwa sababu yule pale ni photographer. Alafu sio mtu mwenye jina kubwa, unajua zile.
ndio.
Ya jina lake la kawaida sana, sio mtu tofauti na Diamond na Zuchu wanatumia kiki za mahusiano kuboost nyimbo zao.
Okay. Tunamwona aliyekuwa mume wake Shilole akiwa amejisnap au anajirekodi akicheza nyimbo ya Photographer. Kwanza nini inakuwa inaita picha gani? Na ukiangalia wawili hao, ile ngoma ilikuwa imemlenga kabisa Shilole kumwimbia maalum kabisa Aha, mume wake aliyekuwa mume wake naweza sema kwa sasa, sababu nasikia amepewa talaka mbili za simu.
Inachekesha sana. Sijajua kwa nini amefikiria kucheza hiyo nyimbo kwa kipindi hiki. Kipindi chote kwa wapi? Ndio hiyo sasa kiki, watu wanataka wapitie upepo kupitia watu wengine, ushaona? Ya, watu wanataka waongelee kupitia watu wengine kwa sababu Uchebe sio msanii kusema bado atatoa nyimbo ataongelewa.
Lakini nini anaigiza yule?
Yaani?
Ni msanii wa maigizo.
Lakini sasa watu waishamkalia kimya, yani alikuwa sio mtu wa kuzungumzia tofauti na ile kipindi ameachana na Shilole, kwa sababu ameshajua yule mwanamke ana upepo, afu ana nyota kali sana, kwa hiyo mimi ngoja nipitie humo humo.
Ndio.
Yeah.
Unadhani pengine hata maex wake au kina Numzi Wanda wanaweza wakafanya lolote sasa hivi, maybe kutuma tu ujumbe kwamba Zuena wewe ukaja kutulia na mwanaume kwa kutumia ngoma, sababu ni wasanii pia.
Anu Ziana
Na amekuwa ni mtu ambaye hajamtokaga Shilole kichwani.
na imani sasa hivi itakuwa ashaona vitu ambavyo alikuwa anavifanya havileti faida. Sababu yule ni msanii, kwa hiyo kaamua base na mambo yake mengine. Alafu pia ni producer, pengine labda yupo anapiga piga mabiti huko, kaamua base kwa sababu utaposti sawa, utazungumziwa, utatafuta, utapigwa interview, utapata chochote kile. Ukifanya ngoma mbaya ni mbaya tu, watu hawataisupport, au sio? Na haitofika mbali popote.
Ndio.
Ndio maana kuna mtu mwingine anafanya kiki lakini bado akifanya anaachia nyimbo alafu hata haisikiki, watu wanasema hivi kwa nini anafanya ujinga kama huu? Kumbe target yake kuachia nyimbo, lakini unakuta vyote vimebuma. Kiki imeenda au ngoma imebuma. Yaani fanya kazi kali yenyewe, nyimbo yenyewe inatembea tu, ila usitegemee makikiki haya. Yeah.
Kwa umri wa Shilole unavyomuona, je, ni mwanamke ambaye anastahili kuolewa, kuachika, kuolewa, kuachika?
Umri mdogo, ana umri mdogo sana. Ndoa mwanangu zinapitia vitu vingi sana. Kuna watu wengine mpaka wanazeeka, wanaachika, lakini Shilole bado mdogo. Kwa hiyo apambane, na imani atapata sehemu sahihi. Hatuwezi jua nani anayezingua, pengine labda washikaji zake ama ndio yeye mwenyewe, ushaona. Kwa hiyo ndoa ina vitu vingi sana. Ya apambane sana, muombe Mungu atafika mbali.
Na vipi kwa ile picha ambayo unaona inazagaa zagaa akiwa anakaa kijana, ambako watu wanamwambia yule ndo bwana yake mpya Shilole, ndo kibeteni mpya mjini.
Alafu sikia watu wanaangalia picha, alafu ukiangalia wanawake wengi sana wa saizi, yani wanawake wadogo tu ambao wewe umeacha miaka, aisee, kama utakuwa umepoteana naye kitambo unaweza hata kumwamkia. Yaani unavyomkuta jinsi alivyokuwa mkubwa, ushaona. Kwa hiyo unaweza kuona yule jamaa ni mdogo afu yule mkubwa, kumbe miaka ya mtu, yani ndio maana nakwambia yule ni mwili tu, ila miaka ndio inaongea. Unaweza kukuta yule ni mkubwa kinoma kuliko yule, afu yule ana sura ya kitoto, huyu ana sura ya kikubwa. Yeah.
Okay, lakini pia kuna za chini chini tumesikia kwamba ndugu yetu Romislia amekuwa mpole kwa sababu bwana mpya anayesemekana ni wa Shilole ni mtu fulani ambaye yuko mtaasisi. Yuko engo fulani hivi. Raia na mali zao.
Ndio hivyo sasa. Kwa hiyo hatuwezi jua hizo ni za chini chini, kwa hiyo hatufahamu kama ni kweli au vipi.
Okay, nikushukuru ndugu yangu, lakini wacha nimshukuru huyu ambaye ametega sikio lake, hajabanduka, yuko na sisi sambamba toka tumeanza mpaka sasa hivi tunamaliza. Nakushukuru and.